Tunajulikana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kumbe unajulikana na Mungu wewe. Waliobeba makusudi ya Mungu bado wangali wanaishi. Waliokamilisha makusudi ya Mungu hawapo. Lakini ombi langu kwa Mungu, hautakufa mpaka makusudi ya Mungu yametimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeremia anaambiwa nalikujua kabla. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza, Mungu anakujua. Mungu anakutambua, lakini hakomei tu hivyo. Mungu anamwambia Yeremia, si tu kwamba nilikujua ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Sema na jirani yako, ulitakaswa na Mungu ukiwa tumboni mwa mama yako. Sasa ongea. Jambo la nne, Mungu hatupendi kufanya kazi ngumu ngumu. Ndio maana ukisikia mwalimu hayupo amesafiri unafurahi, kwa sababu hupendi kuingia darasani mara kwa mara. Asilimia kubwa iko hivyo. Yaani ili binadamu afanye kazi anahitaji kushurutishwa, kulazimishwa. Upende usipende utafanya nini? Kazi. Ndio maana kuna taratibu na sheria za wafanya kazi. Kwa lugha nyingine, kama watu wasingekuwa hawadojidoji kazini, kusingekuwa na sababu ya kuwa na sheria na taratibu. Hivi hebu jiulize, kama wote hapa mngeruhusiwa tu yani kuingia darasani muda unaopenda, kuna watu wangeingia darasani hapa? Wapo? Si mnaofahamu? Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajulikana wapi? Hajawahi kununua kalamu. Never. Ukiacha kasabuni tujuisi, tukiacha vizuri tule tujuisi kwa siku ya nani? Muulize unajulikana wapi? Halo? Halo? Haya, naomba mnyamaze, naomba nyamaze. Mbona mmetulia? Unajua ukishataja taja tudhambi dhambi, tudhambi watu hawapendi kusikia tudhambi. Tuwiziwizi. Yaani watu wanataka tu waambiwe kabarikiwa. Sasa kama wewe ni kamwizi, si uache. Unajulikana wapi? Yeremia anajulikana kwa nani? Kwa Mungu. Na ametakaswa na nani? Na Mungu. Sasa wewe, ni imani yangu, kabla Mungu hajakuumba alikujua. Na alijua siku moja utakuwa hapa wapi? Kristo. Alijua. Bwana Yesu asifiwe. Alijua. Sasa kujitambua, vijana wengi kwenye umri wenu hawafikiri kwamba wana kitu cha kimungu ndani yao. Mara nyingi wanafikiri ya kwamba wao wako hivyo kwa sababu tu wako hivyo. Uko hivyo kwa sababu Mungu amekuwekea kusudi kubwa ndani yako. Sasa je, unatambua? Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, makaburi yote mnayoyaona yamebeba watu wenye akili kubwa, yamebeba utajiri mkubwa kuliko walioko duniani. Kwa maana gani? Alimaanisha hivi, wale wote waliokwisha kufa walikuwa na mawazo makubwa kama ya kwako, lakini hawakuyafanyia kazi. Ni afadhali ukaishi hata kama ukiwa umekufa. Ni afadhali ukaishi hata kama umefanya nini? Umekufa. Hujanielewa. Kuna watu ambao mpaka leo wanaishi. Mmojawapo anaitwa Daktari Martin Luther King wa Marekani. I have a dream. I have a dream. Nina nini? Nina ndoto.
Nini? Akimaanisha kwamba siku moja Marekani itakuja kutawaliwa na mtu mweusi kama mimi na nani na wewe. Na yeye alikuwa ni mweusi na alikuwa ni mchungaji akiwa anapigania haki za Wamarekani weusi, lakini walimuua. Walipomuua walifikiri wamemaliza kila kitu, lakini hawakumaliza kila kitu, kwa sababu yeye alikuwa na ndoto, siku moja Marekani itakuja kutawaliwa na mtu mweusi. Mawazo yake yaliishi, yeye walimuua. Mpaka leo hakuna mtu anayeheshimiwa pia Marekani kama nani? Daktari Martin Luther King. Haleluya. Mwingine anayeishi leo ni nani? Alishakufa lakini bado yungali hai. Mwalimu Julius Kambarage nani? Nyerere.